Ilionekana kwamba alibaka alafu akanyongwa na mtu asiyejulikana na yuko katika hali mbaya, ilibidi naye apeleke hospitali. Wakati ile tukio linaendelea, kuna mtu alikuwa anapiga picha anafuatilia ile tukio. Tunakuja kwa mwanasheria mmoja alikuwa akiuliza maswali kuhusiana na ile kesi tuliona.
상대로 체벌 동영상 유포, 사망에까지 이르겠다.
Tuambie haya yanayozungumzwa ni kweli kwamba mtu alikuwa ni mhalifu lakini baadaye amekuja kubainika hana kosa na akaachiliwa huru, wakati ushahidi unaonyesha wazi kwamba ni mhusika.
정말 고영민의 범죄.
Tueleze mwanasheria. Hakuwa na neno la kuzungumza. Kwenye kitengo cha NCI, Kimianja alipokuwa anacheki meza ya binti alikuta meza Bibi Sono.
나들강 여고생.
Akakuta kuna kesi moja binti anaifuatilia ya mwaka 2003 ya binti mmoja wa miaka 14 alikufa katika ziwa moja anaita Nile River.
어제 회식 때 왜 안 왔어?
Huyu binti wa miaka 14 alikufa miaka hiyo 2003. Jamaa naye yani Kimianja naye anatambua kuhusu habari za binti huyo. Sasa akawa anajiuliza, Sono anamjuaje huyu binti ambaye na mimi namfahamu?
네.
Siku zote alikuwa akijiuliza hivi. Ghafla pale pale taarifa zinakuja, Bibi Sono alikuwa anaitwa katika ofisi ya chief, yani kiongozi wa timu nzima hii. Kuna shida gani ya kujua? Sasa kulikuwa kuna mgeni amekuja ambaye ni mwanasheria.
내사과에서 올라온
Alikuwa na maswali ya kukatisha tamaa kidogo kwa chief.
본론으로 들어.
Chief akamwambia, bana, maswali yako ya ajabu sitaki. Njoo straight kwenye point, nini kimekuleta hapa?
들어하고 했던 말을 잊으셨.
Anasema nakumbuka mwanzo wakati mnaanzisha kitengo cha NCI, kuna mambo niliwahi kuyazungumza. Muda si punde mara binti ameingia. Bibi anasema niita namba ndio kaa hapa, huyu bwana amekuja kwa ajili yako. Basi alimtoa pembeni wakazungumza kwamba huyu bwana akamwambia Sono, kabla mambo yajawa na kelele sana, naomba nifuate ninachokuambia, usivunje sheria.
왜 자꾸
Binti ambaye fuata shughuli zako, mimi nafuata kazi yangu.
빼지 마라.
Kufeli kwa kazi yangu ndo faida kwako na kufeli kwangu ndo kufeli kwako ndo faida kwangu. Kwa mimi hatuwezi kufundishana kazi. Naomba uende. Kwa ni mwanasheria na mpelelezi ni vitu vili tofauti sana, sababu kazi ya mwanasheria ni kutoa makosa ya mpelelezi na kazi ya mpelelezi ni kupambana vema kusha mhalifu anakwenda kunako husika, akipambana na ule mtu mtetezi wa mhalifu. Haya basi, mambo mengine mengi mengi yalikuwa yakiendelea na matukio ya kutisha, ni mambo ya mji. Tunajua wanashughulikia kesi nyingi sana, wana kesi nyingi sana wakita hichi kitengo cha mambo ya siri za ndani, wana mambo mengi sana. Jamaa kazima zinampigia kelele tu hizi TV. Akiwa amejipumzisha naye, kuna tukio linamjia katika ufahamu wake wa akili. Bwana Yanjan akavuta faili moja kuhusu Needle River. Muda uliopita mwaka 2003, akiwa kijana mdogo, kuna binti mmoja ambaye alikuwa rafiki yake mkubwa mwenye umri wa miaka 14 alipoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha na ikujulikana mpaka leo husika ni kifo chake ni nani. Sasa aliamua kujiunga na jeshi la polisi na moja katika vitu alivyoweka kichwani kulifuatilia hiyo kesi kwa kina. Sasa anashangaa kumkuta Sona naye hiyo kesi anaifuatilia vile vile. Ana rafiki yake mmoja ambaye walishawahi kusoma pamoja. Leo aliamua kumpigia simu, maana naye anafahamu issue hizo. Alipojaribu kumpigia simu huyo best yake, alikuwa pia hayuko hewani, yani hapatikani kwa wakati ule.
정확히 급소를 질렀어요.
Basi tuache lo.
감기 안쪽으로 깊숙이
Bwana aliyekutwa amekufa, ambaye binti ndo alikuwa akimpeleza kwa ukaribu zaidi, ampe taarifa kuhusu kesi ya miaka mingi iliyopita. Binti alikufa miaka 14.
감식
Inasadikika aliuawa, yani alinyongwa, alipigwa kisu kazama kwenye mfupa.
피해자
Lakini pia hereni iliyokutwa katika sikio lake ni hereni ambayo ilishawahi kuonekana katika kifo cha mke wa mkuu wa kitengo cha Bwana Kang.
그러니
Sasa mauaji haya kama vile yanafanana, hii inaonyesha ya kwamba kama Ripa ndo alimuua mke wa Kang, basi hata hili tukio la miaka mingi iliyopita huenda Ripa anahusika kwa kiasi. Katika kufuatilia kwa kina habari mbalimbali, binti kaenda hadi hospitali
사람 있어.
오전에 일형사 선배한테
kapewa taarifa zote
발견하기 전이라서.
ili ajue sasa aliyemuua mhusika ni nani, yani aliyemuua yule bwana ni nani, sababu yule ndo alikuwa anamtafuta siku nyingi ili ampe ukweli. Sasa siku anampata na kuta hali yake ni mbaya na amekwisha kufa.
검찰 특수부 사건이었대.
Haya, sasa Wanamuita
근데 사건 현장에 있어서
Kim Yanjan alimpa kazi askari mmoja rafiki yake apeleleze mambo kwa kina. Kamba bwana, ile siku tumekwenda pale tukamkuta bibi Sona.
그러니까
Baada ya kumkuta yule bwana amekufa, alipiga ukunga mkubwa sana.
하는 요구
Anasema kile kilio inaonyesha bwana binti kuna kitu kaficha ndani, yani kuna siri kubwa anaijua kuhusu bibi alikufa, wanamuita Goyomin, alikufa miaka mitatu, miaka kama 10 na ngapi iliyopita, toka 2003. Kuna kitu anakijua.
이거
Sasa shika mfuatilia, tutajua. Yanja akaona lazima nijue.
나도.
Na picha yenyewe ndio hii hapo. Anasema bala binti kumsikitikia marehemu alibakwa hadi kufa, anasikitika kuhusu mhalifu ambaye ameumizwa. Irene iliyokutwa kwenye sikio la mtu kawa imepelezwa pia na polisi. Binti anakumbuka Irene alimkuta naye yule mtu wa mwisho alipokuwa kimoji. Huyo ndo alikuwa anajua ukweli wa kifo cha yule binti aliyomuita Gomiun wa miaka mingi iliyopita toka 2013. Yanja akaamua kudili na Soyoni, anajua nini kuhusu kesi ambayo mimi mwenyewe nataka kuifuatilia kwa muda mrefu. Tuachane na hilo. Tunakuja upande wa Kanga ambaye ndo mkuu wa kitengo hichi, hii timu. Kuna mkuu wa kitengo na mkuu wa timu. Huyu ni mkuu wa timu. Anakumbuka Reni ambaye alimletea zawadi mkewe. Kwa sasa hivi mke wake ni marehemu, nakumbuka. Hiyo Reni sasa ndio hiyo sasa tunaiona kwenye mwili wa marehemu huyu kijana alipigwa kisu akauawa, alibaka. Alipomaliza kubaka akauawa na mtu asiyejulikana. Apigwa kisu akauawa. Akufa wakati ule polisi walikuja ilimkuta bado yuko hai, lakini baada ya kumpeleka hospitalini alikufa. Sasa kwa nini hereni ya mke wa jamaa ikutwe kwa kijana huyu? Ina maana wazi Ripa yupo na bado endelea na kazi yake kama kawaida. Na jamaa ana uchungu na Ripa, maana Ripa alimuliaga mkewe. Inakuwaje dude ili babangu? Na sina la kuambia, tunasonga mbele. Ehe, bado moto.